Kikao na wadau wa elimu kuhusu maandalizi ya ufunguzi wa taasisi za elimu. Ingawa Magoha alitangaza kwamba kongamano kuu la wadau limeratibiwa kufanyika baadaye juma lijalo, amedokeza kwamba huenda serikali ikabadili msimamo kuhusu ufunguzi wa shule kufuatia taarifa kwamba kiwango cha maambukizi na msambao wa COVID-19 kimeshuka.
Good morning.
Takwimu za hivi punde zinaashiria kwamba kiwango cha maambukizi kwa sasa kipo chini ya asilimia 5.
This morning we are not invited.
From the announcements that have been made over the last few weeks, we note that the average positivity rate has been just below 5%. And this is a good thing for us because it suggests then that we can begin to consider how much restrictions are lifted in different sectors.
Decisions regarding the reopening of learning institutions may change as informed by reports obtained from the Ministry of Health, prevailing circumstances, and increased knowledge of COVID. We, as stakeholders, have come to a consensus that indeed it is time to relook, because the doctor has told you the curve is flattening. I have said in the past that social distancing in our public schools is going to remain a challenge.
Na Kenya hii leo imerekodi visa 48 vipya vya maambukizi ya korona, idadi hii ikifikisha jumla ya maambukizi hadi 36,205. Aidha, wagonjwa wawili zaidi wa korona wamefariki na kufikisha jumla ya vifo vya korona hadi 624.
Today, we have only 48 people who've tested positive from a sample of one.